Na katika elimu, wazazi na washikadau katika kaunti ya Nandi sasa wameanza kuzipa sifa shule za kutwa wakisema zinawapa fursa zaidi ya kufuatilia tabia za watoto wao ikilinganishwa na shule za bweni mashinani. Wakizungumza katika shule ya upili ya Cherondo, eneo bunge la Tinderet, walimu na viongozi wa vyama vya walimu wamesema mzigo wa kulea wanafunzi umeachwa kwa walimu pekee kwenye shule za bweni. Hata hivyo, wadau wametaka wazazi kuondoa lawama kwa walimu wakati visa vya utovu wa nidhamu vinaripotiwa.
Uko wapi? Tafadhali nafasi moja ya tumbuizo.
In day schools, children at the end of the day goes home and their parents will be able to monitor the behavior of their kids. They can be able to tame any unbecoming behavior, and it will actually help to reduce cases like the burning of schools that has been seen in the recent past.
Watoto ambayo wanatengamana na wazazi wao sana sana, wakifika nyumbani jioni na kurudi, wao watoto huwa wanapata mawaidha kutoka wazazi wao, na sana sana watoto ambayo wako chini sana, ambayo wazazi wao hawajimudu ili waweke katika shule ya mabweni, huwa na wao wanakaa sana sana waone watoto wao wamepita.
The learners are very disciplined because there is that parental guidance always, because they go home in the evening, they come in the morning. So it's like as teachers, as we advise them, we also incorporate parents more often, and they can come to school, we can discuss their academics, we can discuss their discipline and encourage students. So I want to call upon parents, trust the day schools.